Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Tukamshukuru Mungu. Ni kweli bado kuna hatua za kuelewa, kuna watu bado mawazo yao yako kufikiria kizamani, wanafikiri kuwepo katika vyama tofauti tofauti ni uadui, lakini wengine wanapenda kufanya uadui kwa sababu ya maslahi yao binafsi, sio kwa maslahi ya nchi hii. Na kwa kuwa kuna makundi haya yanayojali maslahi ya nchi katika vyama vyetu, kuna wanaoingia kwa sababu ya ubinafsi. Kumetokea mgawanyiko hata ndani ya vyama vyetu. Tukitanguliza ubinafsi, hakuna namna ambavyo tutaweza kutembea pamoja bila kujali tuko chama gani. Tukitanguliza ubinafsi, maslahi binafsi, hiyo ndio tutakachovuna, mgawanyiko. Hivyo basi, napenda kuwaombea sana, ili kwanza maridhiano yaanze ndani ya vyama vyetu. Hivi vyama vya siasa ambavyo mtaingia kwenye uchaguzi, kiwe Chama cha Mapinduzi, pale penye haja ya maridhiano, maridhiano yafanyike. Acheni fractions ndani ya chama kimoja, sababu hamtaweza kutembea pamoja peke yenu. Ndani ya Chadema mnahitaji maridhiano vile vile. Msitembee mkiwa kwenye fractions, kwa sababu ni mbinu mojawapo ya Ibilisi. Divide and rule, divide and rule, not be divided. Nataka muingie mkiwa mmeshikana, kama ni CCM hiyo mwe wa pamoja, kama ni Chadema muwe wa pamoja, lakini tutangulize umoja wetu, kile kinachotuunganisha zaidi mbele, Tanzania yetu, nchi yetu. Mungu awabariki sana, na hiyo ndio iwe salamu yangu kwa wote kwa mwaka huu unaokuja.